Ni mengi kweli yaliyopo ya kuweza kuzungumzia, lakini lililotawala hivi sasa ni kuhusiana na namna vilabu vingi vikipambana kwa ajili ya kuweza kutafuta huku na kule wachezaji ambao watawasajili kwenye dirisha kubwa la usajili. Young Africans imekuwa ikihusishwa na wachezaji tofauti tofauti, lakini Simba Sports Club imeamua sasa na yenyewe tena kuipiku Young Africans kuingilia kati kuhusiana na nyota mwingine kutokea nchini DR Congo ambaye alikuwa anawaniwa na Young Africans. Nitakufahamisha hapa ni nani na mambo yamekuwaje, au ndo yale yale ya Luis Jose Miquissone alivyotua Simba Sports Club na akawatosa Young Africans ambao walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kumwona na kuanza kufanya mazungumzo ya awali kabisa. Popote pale ambapo upo na kukaribisha uweze kuungana na mimi ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, ni kombe uweze kufanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kusubscribe, maana yake ni kwamba tayari unafikiwa na ripoti hizi na taarifa mbalimbali zote ambazo zimekuwa zikizungumzwa ulimwenguni, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania. Tuyache yale ya GSM na tutazame mengine ambayo yanaendelea, kwa sababu yako mengi, lakini taratibu taratibu tunakuwa tunajuzana, na kubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambalo bado halijafunguliwa, lakini kuelekea huko ambako vilabu ama timu zinafanya scouting na kuweza kuona ni nani ambaye anaweza kuja kuwafaa kuwasaidia kikosini ama ligi itakapokuwa imemalizika, kwa maana ya kuweza kukaribisha msimu mpya wa 2021. Young Africans imeonekana kuweza kupania na kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, ama wana matamanio ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ili kuweza kuongeza ushindani, lakini pia kuweza kuifanya timu hiyo kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Sasa kikao cha wiki mbili cha Young Africans walichokaa na wakakubaliana kwamba lazima winga wa club winga kutokea nchini DR Congo na klabu ya TP Mazembe ambaye kwa hivi sasa anaichezea klabu ya soka ya Simba Sports Club, namzungumzia Deogratias Kanda, lazima wamalizane naye faster na msimu ujao aweze kutua mitaa ya Twiga na Jangwani. Young Africans ambao wametajwa kwamba wameshamseti mpaka wawekezaji wao, na nazungumzia GSM kwamba Kanda ni mmoja wa vichwa muhimu wanavyovitaka kwa msimu ujao, lakini Simba wamesikia kinachoendelea wakaguna na kudai kwamba Yanga hawana ubavu, kwani wana watu wengi ambao hawawezi kuwamudu ama kuweza kuwasajili kwa sababu ya gharama za kuweza kumng'oa star yeyote ndani ya Simba, achilia mbali Deogratias Kanda. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Senzo Mazingisa ambaye alizungumza na kusema kwamba Kanda ni mtu muhimu sana ndani ya Simba na bado tunamhitaji, lakini kiongozi mwingine mwenye ushawishi mkubwa ndani ya timu hiyo, licha ya kutokutaka jina lake liweze kutajwa, alisikika akisema kwamba tunaijua Yanga wanawapigia simu wachezaji wetu, lakini nataka nikuhakikishie kwamba hawawezi kusajili mchezaji yeyote Simba. Hawana jeuri hiyo, wana vimeo vingi. Mwisho wa kumnukuu. Kanda yuko kwenye kikosi cha Simba ambaye anamalizia mkataba wake wa mkopo wa mwaka mmoja ambao anaitumikia Simba akitokea klabu ya soka ya TP Mazembe. Na miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa ni kuhusiana na yeye na swala lake la mkataba, lakini kwamba tayari ameshawaambia Simba wampe mkataba mpya, kwani hafikirii kurudi Mazembe, amelipenda bata la Msimbazi. Na meneja wa Kanda Nestor Mutuale alizungumza na kusema kwamba mpaka sasa Young Africans hawajawasilisha ofa yoyote kwao, lakini endapo Simba wakimtaka Au Yanga wakitakiwa kufuata njia sahihi. Mutuale amesema kwamba amezungumza na Kanda ambaye bado yuko nchini akijificha kuhofia ugonjwa wa COVID-19 kwamba bado winga huyo amemhakikishia na furaha kubaki Simba hata kwa muda zaidi. Bosi huyo ambaye anasema kuwa endapo Young Africans itamtaka, inachotakiwa ni kuwafuata Mazembe ambao ndio wenye mkataba wake kisha kumalizana nao kama ambavyo Simba ilifanya hapo kabla. Namnukuu, Kanda hana tatizo, Yanga anatakiwa kuhakikisha kama wataweza kufikia kumlipa mshahara ambao Simba wanamlipa sasa, ndipo wafuate Mazembe, waongee nao waelewane. Aliishia hapo kueleza kuhusiana na hilo na kudai kwamba kiasi anacholipwa ni siri yake na mwajiri wake, na Young Africans wakienda pia wataambiwa. Deogratias Kanda mpaka juzi naongea naye hajaongea na mtu yoyote wa Yanga, na nukuu hapo, lakini pia anapenda kubaki Simba hata kama muda zaidi endapo watahitaji kuweza kufanya hivyo. Mkataba wake ukimalizika mwishoni mwa msimu huu, Simba kama haitaki kuendelea naye basi arudi Mazembe ambao wanaona kila kitu anachokifanya Simba, lakini najua Kanda hataki kurudi Kongo sasa, ameshafurahia maisha ya hapa Tanzania. Mwisho wa kumnukuu Nestori Mutuale ambaye alikuwa akizungumzia kuhusiana na swala la Deogratias Kanda, winga kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africa, ya Simba Sports Club ambaye anawaniwa na mabingwa wa kihistoria, na wazungumzia Young Africans ambao wana matamanio ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao ili pia kuweza kuleta ushindani kwa msimu ujao wa 2021. Kwa hiyo huenda kuna uwezekano mkubwa sana Deogratias Kanda akaendelea kusalia katika viunga vya Kariakoo na Msimbazi na kuendelea kuweza kuitumikia Simba Sports Club, kwa sababu hata TP Mazembe hana nafasi ya kuweza kucheza ama hana namba kule, ndio maana waliamua kuweza kumwachia ama walimtoa kwa mkopo kuweza kuitumikia Simba, ambao Simba wameonekana pia kuweza kuvutiwa na huduma ya Deogratias Kanda, kwa sababu toka alivyotoa mitaa ya Kariakoo na Msimbazi mpaka hivi sasa ameshapachika mabao 7, kwa maana amefunga magoli 7 kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi kwa Simba kuweza kumwachia ama kuweza kumrudisha tena TP Mazembe, na hata kama TP Mazembe ambao wanatajwa kwamba kwa hivi sasa wanamhitaji mchezaji wao, lakini Simba wapo kwenye rada za kuweza kuzungumza na TP Mazembe ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakazungumza ama wanaweza wakamalizana na mabosi hao ili Deogratias Kanda aendelee kusalia kwa misimu mingine kuweza kuitumikia Simba Sports Club, bingwa mtetezi, na mwenyewe tayari ameonja zile raha za Msimbazi. Kwa hiyo kidogo itakuwa ni ngumu, lakini Young Africans pia unaweza kutazama jicho lingine ama kuweza kutazama sehemu nyingine, na wapo nyota wengine wazuri tu ambao wanaweza kufanikiwa kuwanasa na watakuja kuwa na msaada ama pengine ni wakali zaidi ya Deogratias Kanda kutoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo hilo dili inaonekana wazi kabisa kwamba litashindikana kwa upande wa Young Africans, japokuwa Deo Kanda amekuwa akizungumziwa pia ama amekuwa anatajwa kuhusiana na yeye kumaliza pia mkataba wake, na nafikiri kwa sababu ya ligi kuu ambayo imesimama sasa hivi, ndo wakati ambao timu zimeamua kuweza kutumia fursa kwa ajili ya kuweza kuwaongezea nyota wao mikataba ama kuirefusha mikataba ya wachezaji wao ambao wanaona bado wana umuhimu, lakini pia ambao bado wana msaada na timu. Lakini wale ambao kidogo umuhimu wao umepungua ama wamekosa msaada kwenye timu zao, ndo huu wakati ambako msimu utakapomalizika basi tutajua mbivu na mbichi. Wapo ambao tutawaona wakiwa wachezaji huru, kwa maana watakuwa wamemaliza mikataba na timu yao na timu zao zitakuwa labda Hazijapenda kuweza kuendelea na huduma za wachezaji hao, na manake ni kwamba mchezaji akiondoka yuko huru, kuna nafasi kubwa ya timu yoyote kuweza kumchukua, maanake anakuwa hana mkataba na timu yoyote wala hana mtu yoyote wa kuweza kumzuia. Kwa hiyo kwa Simba hilo wamejiweka vizuri na nafikiri watakamilisha kuhusiana na Deogratias Kanda. Lakini pia Young Africans kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi kama ataondoka akiwa mchezaji huru, maanake ni kwamba Young Africans wao pia hawatofaidika na anatajwa kuweza kujiunga na mabingwa watetezi Simba Sports Club, mnyama mkali ambaye sasa hivi wachezaji wengi wa kisasa ama wa kileo wanatamani sana kuichezea Simba Sports Club, na nafikiri ni kwa sababu ya mafanikio ya hivi karibuni ambayo timu hiyo imekuwa ikiyapata, lakini namna ambavyo wanafanya vizuri kwenye michezo mbalimbali. Nikukaribisha uweze kuandika maoni yako hapa, muhimu sana. Kazi yangu ni kuweza kupitia na kukujuza kila taarifa ambayo inakuwa imeweza kunifikia ili tunaweza kuwekana sawa. Kwa hiyo tumeelewana kuhusiana na Deogratias Kanda, lakini nikukaribishe kwa wakati mwingine pia, bado ziko taarifa nyingi ambazo zitaendelea kuweza kukufikia. Jiunge kwa kusubscribe pia kama bado hujafanya hivyo, na kuomba ama na kukumbusha uweze kufanya hivyo. Nikutakia wakati mwema.